Funga magoli kwenye kikosi hiki akiwa na magoli 10 na saidiwa haraka na Emmanuel Martin na Baraka Mtui kule mbele, wakati akina Maganga wakianzia nje kule, Fulzulu Maganga pengine kama chaguo la pili kwa lolote ambalo linaweza likatokea pale kiwanjani. Na kapteni kama kawaida Damas Makwaya akisalimiana na waamuzi. Mabadiliko yakionekana ni mengi tu kwenye kikosi cha Ruvu. Na hawa ni Azam FC, Razak Abalora akiendelea kukaa langoni. Pengine mabadiliko kwenye kikosi hichi na kile kilichocheza nusu fainali ya Kombe la Mapinduzi ni Ramadhani Singano tu kucheza pale, lakini wengine wote walikuwa wameanza hivyo hivyo, na mfumo wa wenyewe ukibaki ni ule ule, mbele watu wawili Obrey Chirwa pamoja na Salum Abubakar Sure Boy ambaye wakati mwingine anashuka kuchukua mipira pamoja na kuingia ndani. Hawa ni waamuzi wa mchezo wa leo. Athmani Senkala kutoka Arusha ndo anasimama katikati na atasaidiwa na Arnold Bugado wa Singida na Michael Mkongwa kutoka Njombe, wakati mezani atakuwepo Nasoro Mwinchui. Yeye ndo atakuwa pale mezani kwa ajili ya taratibu nyingine nyingine. Kamisa wa mchezo wa leo ni Jimmy Lengwi kutoka Morogoro, yeye ndo atakuwa kamisa wa mchezo, ndo kamisa wa mchezo huu wa leo, wakati Azam pamoja na kocha wao wakipiga dua kidogo ili waweze kuanza. Kati ya mwamuzi anakamata muda wake, anaona kama hawa vijana vipi, mbona dua imekuwa ndefu hivi ghafla, imekuwaje? Lakini mpaka watatu hujamtaja Sure Boy, kutakuwa kuna tatizo. Abdul Mutik Haji ambaye naye anataka kujiuliza kama mafunzo aliyopata. Emmanuel Martin moja. Hans van der Pluijm, Hans van der Pluijm akiingia kwenye mchezo huu akikumbuka kwamba ametoka kupoteza kwenye mchezo uliopita wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa, mchezaji wa zamani wa timu ya St James ya Kaloleni pale Arusha, alikuwa golikipa nambari 1 mpaka ligi daraja la 3, baadaye ameangukia kwenye uamuzi. Naam, ni Ruvu Shooting wanacheza na Azam FC uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani. Karibu sana. Baraka Mtui ametengenezewa tena William, nafasi ile kaa uzuri golikipa, mpira ulipozwa kidogo ule na Bruce Kangwa, ilipenyezwa tena ile 1-2 maridadi kwa William Patrick akaijaza ndani huko, ikakutana na Emmanuel Martin, lakini katika kumalizia Emmanuel Martin mpira ulikuwa umepozwa kidogo na Bruce Kangwa. Ondoa mchezo huu, bado Azam FC wana michezo 20 bado, kwa alama 3-3 ni alama 60. Lolote bado anaweza likacha, muhimu kupata jawabu. Ramadhani Singano anaijaza ndani huku, anaiondosha goalkeeper Abdallah Rashidi. Mudathir yuko nayo. Salmo Bakar, lugha mpira unasema hukujaa sawa sawa. Mtangazaji, mpira umekwenda nje. Ni goal kick. Abubakar kaibetua ndani kule, Mahundi anaiweka kwa Chirwa. Chirwa kaiacha Mudathir. Goal kick. Dilunga wanapata free kick na Simba lisana. Ruvu Manyama kwenda nje. Mpira uliopigwa na beki wa kushoto Edward Manyama ulizidi kipimo cha lango. Stephen Kinge, Bruce Kangwa, Ramadhani Singano alichokitaka amefanikiwa. Ramadhani Singano anaijaza ndani kule, jaribu ile kushuti chini na kaa uzuri, anaipangua goalkeeper Abdallah Rashidi. Ilikuwa haijajaa sawa sawa kwenye mguu wa Joseph Mahundi, chinja ile, lakini goalkeeper akawa kwenye engo ile ile. Kwa sasa ni kona. Joseph Mahundi Rejea tena kwake Mahundi, na ambao alikuwa peke yako Obrey yako mengine uwanjani tofauti na kucheza mpira. Obrey Chirwa, mwamuzi anamwambia hata nyanyuka tu kabumbu na liendelee. Ndosha Manyama, Baraka Mtui, ingiza chini chini kule, Ndosha Ramadhani Singano. Naam, dakika 45 zikimalizika bila hata kupepesa wala kuongeza zaidi ya pale ambapo ameshaongeza. Mambo haya kwenda sawa sawa, zikimalizika hakuna timu ambayo imefanya chochote kitu mpaka kwa sasa. Na mapumziko, Ruvu Shooting 0 Azam FC 0. Muda wote kabumbu linakwenda kuanza, tunasubiri filimbi tu ya mwamuzi Athman Senkala kutoka Arusha. Na ndo hivyo, kipindi cha pili kimeanza. Karibu sana, tujue nani hapa anaweza kaondoka na alama tatu au watagawana, kila mtu kimnofu upande mmoja mmoja wa upaja, kila mtu atafune. Tutajua kwa dakika zote 45 zilizosalia kutimia dakika 90. Imeanza kwa kasi Shooting. George Amani alitaka kumpima kimo kile Mwadini Ali Mwadini, ambapo Mwadini Ali Mwadini kwa taarifa ambazo tunapewa ni kwamba amechukua nafasi ya Razak Abalora. Hilo ndo shuti lenyewe lilopigwa, litengenezewa mtu kule pembeni. Kijana George Amani ikapigwa ndefu, lakini akaruka ikaenda nje na Mwadini Ali Mwadini ambaye amechukua nafasi ya Razak Abalora. Kinge Mpondo, Gray, Salum Abubakar kataka kumiliki mpira ule, karuka baja kwa Gray, mbatizia mtu Wadada, unajaza ndani kule Mahundi, William Patrick bado kabumbu analo yeye, mwamuzi anamwambia endelea. William anawekwa chini, sasa ni foul, wanapata free kick. Baraka Mtui penyeza huku ndani, sasa anasukumwa Emmanuel Martin, kadi ya njano. Ameshtuka kidogo kweli kweli, kwamba ile ilikuwa ni bega kwa bega. Mbona ni shoulder to shoulder, lakini ndio hivyo, tayari kadi imeshatoka mkononi mwa mwamuzi ikienda kwa Agrey Morris. Katoka na mabadiliko, Donald Ngoma aingia kuchukua nafasi ya Mudathir Yahya. Bila shaka Shua Boy sasa atashuka chini kidogo ili Donald Ngoma akae mbele pale na Chirwa. Karuhusiwa kupiga Baraka Mtui kama itakuwa na baraka ndani yake. Baraka naondosha Azam. Donald Ngoma. Obrey Chirwa akajitangulizia mwenyewe, anailazimisha ile, lakini anakaa uzuri beki Santos Mazengo. Dhani Singano karuhusiwa kupiga. Singano weka ndani kule, anapangwa goalkeeper, anaondosha George Amani. Salum Abubakar aurejesha ndani, akinakaa uzuri Zuberi Dabi. Baraka Mtui kaubetua mbele sasa pale mchawi mbio Wadada na Emmanuel Martin, na ambao umesukuma Emmanuel Martin. Benchi alikubali, lakini ndo hivyo, onekana kisukuma. Sala George Amani piga ndani ndefu huku na babatizana wenyewe kwa wenyewe na kwenda nje.
Damas Makwaya akapanda mbele mwenyewe, anaondosha Azam FC. Hamis Ismail, Donald Ngoma na uwai. Donald Ngoma. Ngoma ingiza ndani kule, nafasi kwa Azam, tayari filimbi imesikika. Nadhani Singano alichomoka kule, lakini line 1 Baraka Mtui na Saidi Dilunga ambao ndo alikuwa washambuliaji wawili pale mbele. Ameingia Moses Shaban Mahundi, kaichomeka ile. Obrey Chirwa bado anapambana na bado haujatoka. Chirwa anaujaza ndani huku, nafasi ile anacheza goalkeeper. Anauliza vipi? Mwamuzi anasema hiyo ni kona. Ehe. Haya. Chirwa alimimina ile ndani, ikapigwa kichwa, ikadunda. Umakini hapa na kula kula mchicha mara kwa mara pale na lazimika. Ngoja tuone. Ramadhani Singano anajaza ndani kule, akimbilia Idi Kipagwile, sekunde tu zikiwa zimebakia. Ngoma, Ramadhani Singano apokonya kijanja janja na kijana Hamis Ismail. Stephen Kinge, na bila kuongeza hata sekunde moja, kabumbu limemalizika. Uwanja wa Mabatini Mlandizi mkoani Pwani, sio mwenyeji mwenye uwanja wake Ruvu Shooting, kati goalkeeper Abdallah Rashidi hajafurahi sana, lakini pia hasikitiki hivyo kwa sababu mlango wake umebaki salama. Na Azam FC hali kadhalika na wao hawajapata chochote. Moja shambulizi ambalo pengine lingezua jambo ni kichwa cha Donald Ngoma, hapo alikipiga kile kipa akajirusha kwa kadri ya uwezo wake kuweza kukiokoa na alifanikiwa katika hilo. Mimi ni Pasco Kabombe, dakika 90 zikimalizika, Ruvu Shooting 0 Azam FC 0.
Mchezo wa leo umepata pointi moja, mko ugenini dhidi ya Ruvu Shooting. Plani ilikuwa kushinda, labda plani imevurugika wapi katika kipindi cha kwanza na kipindi cha pili?
Kikubwa kwanza tulikuwa kama tulivyosema tumekuja kutafuta point tatu. Ukiangalia game toka mwanzo ilikuwa ni ngumu, lakini vile vile kutokana na mazingira ya uwanja pamoja na hali ya hewa, kila wachezaji timu zote mbili hawakuweza kuonyesha viwango vinatakiwa. Kama mmezoea timu yetu Azam, tumezoea kucheza passing game. Kwenye uwanja kama huu hawezi kukubali. Kwa hiyo tulikuwa na plan B ambayo tupige mbele tu tusogee, tuliacha striker moja ili kuhakikisha viungo wanakuwa wengi, tuna ward mpira na kupenetrate kule mbele. Lakini kila tukienda basi tukipata offside nyingi ambazo zilikuwa zimezuia ile mipango yetu. Tumeweka plan C kipindi cha pili, tumeweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo tungeweza kupata goli. Hata lingine goli ambalo limevuka mstari, lakini mwamuzi kwa maajabu ameweza kulikataa.
Abdulmutiki Haji, ulikuwa una plani ya kushinda mchezo wa leo katika uwanja wako wa nyumbani, lakini imekuja sare. Plani ilivurugika wapi mbele ya Azam FC hii leo?
Plani ilikuwa ni sawa sawa, lakini kwa bahati mbaya kipindi cha mwanzo nimepata nafasi nyingi za kufunga, wachezaji wangu hawajawa makini, wakakosa, ndio plani ilipoharibika.
Mara nyingi makocha mnasema hivyo, plani ilikuwa hivi, wachezaji wakawa hivi. Hilo huwa amlifanyii kazi kuhakikisha mechi zinazokuja mnapata matokeo?
Ya tunafanyia kazi. Ukiangalia mechi iliyopita nimefungwa. Kwa hivyo leo sijafungwa, kwa hivyo unajua kama tunafanyia kazi. Kwa hivyo madam game hii tumedraw, na hakika game ijayo kwa inshallah tatizo game ijayo na hakika ushindi unapatikana. Kwa sababu inshallah tatizo liko wapi? Utulivu wa kumalizia ndio umenikosti. Kwa hiyo naamini game ijayo kwenye hono nzima nitalifanyia kazi na itaonekana kwenye hono nzima.
Agrey, wewe ni kiongozi uwanjani na timu yako ni miongoni mwa timu ambazo zinatafuta ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa mwendo huu Azam inavyoenda, mnapata pointi moja na zile timu ambazo mnapambana nazo zinapata pointi tatu. Mnahisi mko katika ushindani ambao unastahiki?
Ndiyo tupo katika ushindani kwa sababu hii ni ligi. Ligi ni kitu kirefu kinachoendelea. Ingekuwa ni knockout ningesema kweli tumemaliza, lakini ligi ni ndefu. Sisi tutapambana kushinda mechi zetu, tuna hakika na wenzetu watapoteza mechi.
Mlikuwa mna plani ya kushinda mchezo wa leo, labda nini hasa ambacho kimesababisha mkapata suluhu?
Ndio mchezo uko hivi, tulipanga kweli kushinda, ila ndio mechi imetokea draw, tunakubaliana na matokeo, ndio mpira, hatuna jinsi. Asante.
Makwaya, kwa upande wenu michezo miwili mnapata pointi moja. Mchezo uliopita mmepata kupoteza kule Uhuru dhidi ya KMC, leo mmepata pointi moja dhidi ya Azam FC na mlikuwa mnahitaji pointi tatu. Nini ambacho kimevurugika mpaka mkapata pointi moja katika mchezo leo?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama. Kikubwa yani hapa ni ufundi tu, kwa sababu ile mechi ya KMC nao tumepoteza. Hii hapa tulikuwa tunahitaji pointi 3, nayo pointi 3 imekuwa ngumu. Tumecheza tulikuwa tunatafuta goli kwa adri na uvumba, lakini ndo kama ulivyoona nafasi tumepata, tunakosea kufunga, wenzetu wanapata nafasi nao wanakosea kufunga. Kweli mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu kila mtu alikuwa anahitaji pointi 3. Azam nao walikuwa wanahitaji pointi 3 na sisi tunahitaji pointi 3. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu pointi 1 tumepata, hicho ndio alichotupangia Mwenyezi Mungu.
Kwa hiyo tunaweza tukasema uzani leo umekuwa sawa kati yenu na Azam FC.
Mimi nadhani leo tulikopo sawa kwa sababu sisi tulikuwa nyumbani, yani tulikuwa kadri, kwa sababu nguvu zote tuegemea, kwa sababu zote sisi tulikuwa tunataka tutafute goli kwa nguvu. Kwa sababu hao Azam wenzetu wamekuja kulinda, japokuwa wamechezesha seka moja, sisi tumechezesha seka mbili, na sisi tulikuwa tunataka kushinda kwa sababu tuko nyumbani. Lakini ndio hivyo, Mwenyezi Mungu ndo anapanga matokeo.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.